Jana ibakile jina, haipo tena, haipo, hairudishiki tena, tungaitaka iwepo. Yaliyokwenda na jana yamepazwa na upepo, hunenwa yalikuwapo. Tamani kuirudisha jana irudi vivile, tamani kujiondosha jana uifuatile, hata kijibidiisha jibidiishe milele ni bure, kwani haile. Asemaye tajaribu yumrongo, hataweza. Biri ajaribu, hebu tuone akitimiza, na hapa hawezi swibu, angafanya miujiza, hataweza, hataweza. Jana dasturi yake ikipita ishapita, na kila kilicho chake haiwati kuchangata, hutwaa na kwenda zake, na wala hutaipata, haiji ungaiita. Ipaze yako sauti isilikane mbinguni, tanua koo kwa dhati, lia gaga tini, jiapizie mauti, uondoke duniani, haitaitika si. Jana ikishakuata kurudi situmaini, ungenda kuitafuta katu haionekani, huwapa watu kujuta na laiti midomoni, laiti zitafaani. Ya jana hufa na jana, yakawa ni marehemu.
The Institute and its multidisciplinary makeup echoes this background of Oriental studies, from which African languages and linguistics emerged as a field of study in its own right only after the Second World War and the ensuing independence of many African countries. The structure of the Institute, with its chair of African languages and literatures, its strong focus on Swahili and Hausa language teaching, reflects this until today.
Tulifanya kazi pamoja sana kufundisha lugha yetu pendwa kwa wanachuo wasiohesabiwa. Hukuwa mfanyakazi mwenzangu tu, bali na rafiki muda wote huu. Tulikaa ofisi moja miaka 5, Islamu na Mkristo bila mvutano. Tuligawana furaha na huzuni, hata tulicheka pamoja kazini. Kicheko chako ni cha kuambukiza, kinapofurahisha kila baraza.
Kila kitu, kila mambo, yana wakati wake. Na kuna wakati kwa mvua, kuna wakati wa mavuno pia, na kuna wakati wa ukame. Kuna wakati kuzaliwa na pia kuna wakati kufa. Kuna wakati kusikitika, lakini kuna wakati kusherekea pia. Na kuna wakati kukutana na wakati kusema kwaheri, kujiaga.
Wewe ni mzaliwa wa Mvita. Mvita, Mombasa, ule mji muhimu kabisa miongoni mwa bandari nyingine za mwambao wa Uswahili. Mvita nda mwenda pole, mwenda kwa haraka hukuvaa dole.
Mwalimu Abdilatif, ulitufundisha vitu vingi, sio tu kuhusu lugha au utamaduni wa Waswahili, lakini pia mambo ya binadamu. Umefaulu kufanya wanafunzi wengi wapende lugha yako. Kwa mfano, hivi sasa mimi mwenyewe nisingesimama leo hapa na nisingetoa hotuba bila ya bidii yako. Tumeheshimiwa mno kuwa tulipata fursa kufundishwa nawe. Wewe si mtu ajigambaye na matendo yake. Wewe ni mnyenyekevu kabisa. Tulikuwa tumehitaji muda wa muhula mzima mpaka tulitambua kwamba wewe ni mshairi mkuu na maarufu kabisa Afrika Mashariki. Hata tulipokuuliza moja kwa moja ulituepa na maneno madogo madogo tu. Hasa kicheko chako ambacho kishasikika barazani kutoka mbali sana. Sisi hatutakusahau, na ili uweze kutukumbuka pia, tunataka kukupa zawadi iliyotengenezwa na wanafunzi wengi pamoja, kwa sababu mtu ni watu.
Leo ina tofauti, si sawa sawa na jana. Leo ndiyo ithibati ya kuijua bayana, ndiyo roho ya hayati, mfano wake haina Leo itungeni sana. Kesho ndio darubini, huangalilia mbele. Kadhalika nde tumboni, enga kwa kesho uole. Kesho nda matumaini, tumai haya na yale. Kesho daima i mbele.
I take the opportunity to express the gratitude of the University of Leipzig for his work and commitment as a lecturer for Swahili at the Institute for African Studies, where he has been for the past 15 years. His exceptional qualification as a Swahilist and poet has greatly contributed to the international visibility of the Leipzig Institute in general and of Swahili studies in particular.